Kitabu cha Zaburi sura ya 89 na ya 90. Naam, kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami naitwa Mwalimu Petro na kukaribisha mtu wa Mungu tuweze kuungana. Kama ndiyo mara ya kwanza unatupata au ni mara yako nyingine unatusikiliza na ungependa vitabu hivi kuendelea kuvisoma kila wakati, unaweza ukatembelea kwenye ukurasa wetu wa YouTube pamoja na Facebook unaojulikana kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Huko utakutana na vitabu kuanzia kile kitabu cha Mwanzo na vingine vyote na kuendelea, ambapo utapata nafasi ya kuvisoma kila wakati na kuvirudia kila wakati. Watu wa Bwana, karibuni sana, tusali tuanze rasmi siku ya leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo tunapata nafasi ya kuendelea kusoma neno lako takatifu. Tunaomba Mungu tusimamie na utuwezeshe kwa upendo wako pamoja na wema wako. Nguvu zako e Mungu tunaomba zisitupite na mkono wako endelee kutuhifadhi, ili kwa neno lako tuendelee kutiwa uzima na kuendelea kuimarishwa. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Watu wa Bwana, karibuni sana. Tunaendelea kusoma kitabu cha Zaburi ile sura ya 89 na ile ya 90, ambapo katika sura ya 89 tutaangalia utenzi na sala kwa Mungu mwaminifu, na sura ya 90 tutaangalia juu ya udhaifu wa binadamu. Naam, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 89. Fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Maana nimesema, fadhili zitajengwa milele, katika mbingu utauthibitisha uaminifu wako. Nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu. Wazao wako nitawafanya imara milele, nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele. Ee Bwana, mbingu zitayasifu maajabu yako, uaminifu wako katika kusanyiko la watakatifu. Maana ni nani katika mbingu awezaye kulinganishwa na Bwana? Ni nani afananaye na Bwana miongoni mwa malaika? Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu, na ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Bwana Mungu wa majeshi, ni nani aliye hodari kama wewe, Ee Yahu? Na uaminifu wako unakuzunguka. Wewe ndiwe ukitawalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza wewe. Ndiwe uliyemseta Rahabu akawa kama aliyeuawa. Kwa mkono hodari umewatawanya wakuchukiao. Mbingu ni mali yako, nchi nayo ni mali yako, ulimwengu na vyote viujazavyo. Ndiwe uliyeupiga msingi wake. Kaskazini na kusini ndiwe uliyeziumba. Tabori na Hermoni ulifurahia jina lako. Mkono wako ni mkono wenye uweza, mkono wako una nguvu, mkono wako wa kuume umetukuka. Haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako, fadhili na kweli zahudhuria mbele za uso wako. Heri watu wale waijuao sauti ya shangwe. Ee Bwana, huenenda katika nuru ya uso wako. Kwa jina lako hufurahi mchana kutwa, na kwa haki yako hutukuzwa. Maana fahari ya nguvu zao ni wewe, na kwa radhi yako pembe yetu itatukuka. Maana ngao yetu ina Bwana, na mfalme wetu ni wake Mtakatifu wa Israeli. Ndipo ulipowaambia watakatifu wako kwa njozi, ukasema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamwonea, wala mwana wa uovu hatamtesa. Bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Nitaweka mkono wake juu ya bahari, na mkono wake wa kuume juu ya mito. Yeye ataniita, wewe Baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu. Nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Hata milele nitamwekea fadhili zangu, na agano langu litafanyika amini kwake. Wazao wake nao nitawadumisha milele, na kiti chake cha enzi kama siku za mbingu. Wanawe wakiiacha sheria yangu, wasiende katika hukumu zangu, wakizihalifu amri zangu, wasiyashike maagizo yangu, basi nitawarudi makosa yao kwa fimbo, na uovu wao kwa mapigo. Lakini fadhili zangu sitamwondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. Wazao wake watadumu milele, na kiti chake kitakuwa kama jua mbele zangu, kitathibitika milele kama mwezi, shahidi aliye mbinguni mwaminifu. Walakini wewe umemtupa na kumkataa, umemghadhibikia masihi wako. Umechukizwa na agano la mtumishi wako, umeinajisi taji yake na kuitupa chini. Umeyabomoa maboma yake yote, umezifanya ngome zake kuwa magofu. Wote wapitao njiani wanateka mali zake, amekuwa laumu kwa jirani zake. Umeutukuza mkono wa kuume wa watesi wake, umewafurahisha wote wanaomchukia. Pia umeurudisha nyuma ukali wa upanga wake, wala hukumsimamisha vitani. Umeikomesha fahari yake, kiti chake cha enzi umekitupa chini. Umezipunguza siku za ujana wake, umemvika aibu. Ee Bwana, hata lini? Utajificha hata milele? Ghadhabu yako itawaka kama moto? Ukumbuke jinsi mimi nisivyo wa kudumu. Kwa ubatili gani umeiumba jamii ya wanadamu? Ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Bwana, ziwapi fadhili zako za kwanza ulizomwapia Daudi kwa uaminifu wako? Ee Bwana, ukumbuke wanavyosimangwa watumishi wako, jinsi ninavyostahimili kifuani mwangu masimango ya watu wengi, ambayo adui zako wamesimanga. Ee Bwana, naam, wamezisimanga hatua za masihi wako. Na ahimidiwe Bwana milele. Amina na amina. Zaburi ya 90. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima, wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini, enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha, huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoweshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako, na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ee Bwana, urudi hata lini? Wahurumie watumishi wako, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya. Matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wao. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe.